Kuna watu ambao wamenifuata na kuweza kuniuliza Lazaro, kwamba vipi ni tumeona kwamba unafanya biashara forex na unatushauri nini kwa sisi ambao hatujajifunza kozi yote ya forex trading na tunahitaji kuweza kujifunza zaidi na kuielewa fursa hii. Sasa leo hii nataka niweze kushirikisha baadhi ya tabia ambazo ukijiona unazo ni vizuri usifanye biashara forex. Lakini pia ukijiona unazo ni vizuri ukachukua hatua ya kuweza kujirekebisha ili uweze kuielewa biashara forex, kwa sababu watu wengi sana unakuta kwamba wana tabia hizi alafu mwisho wa siku wanatumia fedha zao, wanaliwa fedha walizokuwa nazo na kushindwa kuelewa kwamba kumbe walikuwa wanatakiwa kwamba waweze kujirekebisha katika tabia walizokuwa nazo, waweze kujiandaa kisaikolojia kwanza and then waende kufundishwa biashara forex trading. Na nitashare na wewe kwa experience niliyokuwa nayo, kwa sababu nilikwambia kwamba nitakuwa na share na wewe baadhi ya vitu ambavyo pia nimeweza kujifunza katika biashara forex trading, kuweza kushare na wewe safari yangu ya kuweza kujifunza biashara forex trading. Kwa hiyo nitakuwa na share na wewe experience niliyokuwa nayo muda mchache katika kujifunza biashara ya forex trading. Kwa hiyo uweze kuwa makini kuweza kunifuatilia. Tabia ya kwanza kabisa ambayo ukiona unayo unataka uweze kujirekebisha au uachane kabisa na biashara ya forex ni tabia ya kutokujifunza. Nikwambie kitu kimoja kwamba biashara forex trading ni biashara ambayo inahitaji mtu kuweza kujifunza. Ni biashara ambayo itakuhitaji uweze kuwa makini katika kujifunza. Ukiwa ni mvivu kujifunza, kusoma vitabu, ukiwa ni mvivu hata kwenye YouTube channel kuweza kujifunza, ukiwa ni mvivu kuweza kufuatilia makala ambazo unatumia kuweza kufundishwa, inabidi uweze kuwa makini sana. Na kama hutakuwa makini, jiandae kupoteza fedha kubwa sana katika kujifunza biashara forex trading. Na hii ndio unakuta kwamba kuna watu wanapoteza hela kubwa sana kwa sababu ni wavivu kusoma vitabu, ni wavivu kuingia YouTube kujifunza, ni wavivu kusoma makala, ni wavivu kufuatilia mafunzo ambayo watu wengine wanatoa katika mitandao mingine ya kijamii. Na mwisho wa siku unakuta ni nini? Kwa sababu ya uvivu huo, wanaenda wanapoteza hela kubwa sana ambayo kumbe kiwango fulani cha pesa kingetumika kuweza kujifunza na kingine wangekitumia kuweza kuanza nacho kwenye kutrade katika biashara forex. Zingatia hili. Tabia pili kama unayo, unataka uweze kujirekebisha, uweze kuacha biashara ya forex trading, ni kuwa na uvumilivu. Kama unajua hauna uvumilivu, ni bora uiache biashara ya forex au usifanye. Na kama una nia kuweza kujifunza, hebu anza kujiandaa kisaikolojia kuweza kuwa mvumilivu. Kwa sababu biashara ya forex sio biashara ambayo utafanikiwa kwa siku moja. Sio kwa sababu leo utafundishwa na coach wako au utafundishwa na mwalimu wako wa forex leo, kesho basi uanze kumake profit, uanze kumake millions of money. Hapana. Ni biashara ambayo inahitaji kuweza kuwa na uvumilivu kwa sababu itakuhitaji uweze kujifunza kwa makosa ambayo unayafanya. Itakuhitaji uweze kujifunza kwa maarifa ambayo umeweza kupewa na mwalimu wako aliyofundisha katika biashara forex. Sasa wengi wao wanapoteza fedha kubwa sana au wanaona biashara forex ni biashara ambayo ni scam kwa sababu hawana uvumilivu pale wanapofundishwa na walimu wao kuhusiana na biashara hii. Wengi utakuta wanafundishwa wiki moja, wanaingia wiki inayofuata wanataka kutengeneza milioni 5, milioni 2, milioni 1 at the same time kwa sababu amefundishwa na mwalimu wake. Lakini kumbe hapana, kufundishwa tu haimaanishi kwamba kesho utaanza kupata mafanikio. Ni lazima uapply yale mafunzo ambayo umeyapata, ufanye makosa uweze kujifunza pia kwa binafsi. Ni lazima ujifunze pia uweze kujua unafanya mistake wapi na uweze kugundua na wewe techniques zingine ambazo zinaweza kukusaidia kwa baadaye. Kwa kama una uvumilivu na hauna mpango wa kuweza kujirekebisha kwa uvumilivu, ni bora uache biashara forex uangalie kitu kingine cha kufanya. Lakini tabia tatu pia ambayo nataka kuwa nayo ni uweze kuwa na tabia ya kufikiri katika makosa ambayo unaifanya. Nikwambie kitu kimoja ambacho pia nimeweza kujifunza katika biashara ya forex. Biashara ya forex utaka kujifunza vizuri zaidi ni uzingatie katika makosa ambayo unaifanya katika demo account au katika real account ambayo unayo. Sasa sijamaanisha kwamba utumie real account kujifunza kati angali bado ni mwanafunzi, hapana. Namaanisha kwamba kuna muda utaweza ukatrade kwenye demo na kuna muda kidogo ambao utakao kutumia kwenye real account uweze kujifunza pia inaendaje. Lakini makosa ambayo unafanya katika demo account kwa asilimia kubwa, jitahidi kuweza kuyazingatia na kutumia neno why. Kwa sababu gani nimekosea hapa katika kutrade? Ni kwa sababu gani badala ya kubuy hapa nimeweka kwenye kusell? Ni kwa sababu gani katika candle hii ilikuwa inaonyesha kwenye kubuy lakini mwisho wa siku imeenda kwenye kusell? Ni lazima uweze kujiuliza maswali katika makosa yote yale ambayo unayafanya. Hiyo itakusaidia kwa asilimia kubwa sana kuweza kuielewa forex kwa undani. Na mimi pia nimeweza kuielewa forex haraka zaidi kwa kujifunza kutokana na makosa ambayo nafanya katika demo account.
Ili hali katika real account pia nilipoteza fedha kwa sababu nilikuwa nadhani ili uweze kuelewa forex vizuri zaidi tumia real account, lakini kumbe hata kwenye demo account kuzingatia makosa ambayo unayafanya unaweza ukajifunza vitu vingi sana tofauti na ukitumia real account na ukapoteza fedha kubwa sana. Kwa hiyo kama unataka kuweza kufanikiwa vizuri au kujifunza na kuelewa vizuri biashara forex, zingatia kujenga tabia ya kujifunza katika makosa ambayo unayafanya. Na katika kujifunza hakikisha kwamba katika kila kosa unalofanya jiulize why. Usikubali kwenda kufanya kosa lingine ikiwa haujajifunza katika kosa lililopita. Ikiwezekana uko na daftari au rekodi katika makosa ambayo unafanya kwamba hapa nilikosea na reason ilikuwa ni 1, 2, 3, 4. Andika pembeni. Hii itakufanya uzidi kubuni tekniki zingine za kuweza kutrade. Itakufanya pia uweze kutengeneza strategy nzuri ambazo za kusaidia katika kutrade katika biashara ya forex. Lakini pia tabia nne ambayo ukijiona unayo na ukijiona unayo na mwisho siku ni kwamba unataka kujifunza biashara forex, inabidi uweze kuacha au uweze kuirekebisha. Ni biashara ya kuingia kufanya biashara forex kwa lengo la kupata fedha kwa ajili ya maonesho. Nikwambie kitu kimoja, na mimi kitu ambacho nimeweza kukifuatilia kwa wafanyabiashara wengi sana ambao ni wa forex trading kwa Tanzania na kwa nchi zingine. Most of them wanafanya biashara forex sio kwa ajili ya show off. Unajua kuna vijana wengi sana ambao tunajua katika biashara forex, lakini mwisho wa siku ni kwa ajili tunataka tuingie tutengeneze fedha, tujionyeshe kwenye mitandao ya kijamii kwamba yes, we are making money. Kuna watu ambao wanatengeneza fedha katika biashara forex, wataka wa post kule kwamba we are making a lot of money. Lakini kama uko na tabia na kama una tabia kwamba lengo lako katika kuingia katika biashara forex ni kutengeneza fedha na kuzitumia tu na kufanya show off, usiingie katika biashara forex, kwa sababu kuna siku utajuta kwa sababu gani unaifanya. Lakini kama unataka kuweza kunufaika na biashara forex, tabia hii badilishe na kwamba ingie katika biashara forex kupata fedha kwa ajili ya kuweza kuinvest. Kuna watu wengi sana ambao nimeona na wanafanya vizuri katika biashara ya forex, na pia hili imekuwa ni kama funzo kwangu. Wanatengeneza fedha katika forex trading and then wanawekeza katika biashara zingine. Wataingiza katika kilimo, wataingiza katika ufugaji wa kuku, watainvest katika real estate, watainvest labda katika biashara kwenye mitandao cryptocurrency, watainvest katika kununua hisa na vitu vingine vingi sana. Ni vitu ambavyo pia nimejifunza nikasema yes, this business is serious, na kuna watu wanafanya biashara kwa maana. Kwa hiyo usiingie katika biashara forex kwa sababu you want to show off. Unataka kuonyesha kwamba watu you making a lot of money. Unataka kuonyesha watu kwamba you are a forex trader. That is wrong. Ingia katika biashara forex, lakini uwe na malengo na kwa sababu gani unafanya biashara forex trading. Uwe na kitu kingine cha mbadala ambacho unataka kuweza kukifanya kutokana na matokeo ambayo utapata katika forex trading. Watu unaweza kuona watu wanakupa likes nyingi sana unapopost kwamba you are making money. Unaweza kuona watu sana wanakupa sifa sana kwa sababu wewe you are a forex trader, lakini they will respect you more if you show them how you use the income you obtain from your business. Watakuheshimu zaidi pindi watakapokuona jinsi unavyotumia fedha ambazo unazipata katika forex trading kwa usahihi. Hawatakuheshimu tu kwa sababu unaonesha jinsi unavyo make money. Hapana. Watakuheshimu pindi watakapokuona jinsi unavyozitumia fedha zao kwa usahihi katika vitu ambavyo ni vya maana. They will respect you. Lakini hii unaingia kwenye forex trading, lakini tabia yako ambayo unataka kuijenga ni kwa ajili ya kufanya show off, you will never get far. Hauwezi ukaenda mbali sana. Kwa hivi ni vitu vinne ambavyo, au hizi ni tabia nne ambazo nimeweza kushirikisha. Na imani kuna tabia zingine ambazo inawezekana uko unazijua. Hebu naomba unishirikishe pia. Comment hapa chini niweze kujua ni tabia gani ambazo mtu akiziona anazo asiweze kufanya forex trading, au kama ana malengo ya kuweza kufanya forex trading basi aweze kujirekebisha. Na imani kwa video hii utakuwa umejifunza kitu fulani ambacho kitakusaidia katika biashara ambayo unaifanya forex trading. Mimi naamini wote kwa pamoja malengo yetu ni kuweza kufika mbali. Kwa hiyo tuzingatie vitu hivi na ikiwezekana pia tuweze kushirikishana vitu tofauti ambavyo vitakusaidia kuweza kufika mbali zaidi. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel. Naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.